Sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim.
lahi rahman rahim. Ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad.
Ash Hadu an la ilaha illa Allah Bahash Adu Ana.
Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Kwanza tunamshukuru Allah Jala Jalal, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia afya na tukawa tunaendeleza dawa kama hii tukikaribia kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunamuomba ya Rabbi ajalie tuwe ni wenye kuuona huo mwezi wa Ramadhani na tupate fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ni mwezi ambao ndani yake kama tunavyofahamu iliteremka kitabu cha Qur'ani ambacho ni rahma kwa walimwengu wote. Kwa hivyo kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote hayo, na pia tuko katika mikakati ya dawa mitaani kama unavyotuona hapa, tuko maeneo ya Githurai 45 kama ilivyo desturi. Githurai 45 tunaeleza ni area ya nyumbani, na tutakuwa tunatembea tembea na kuangalia hali namna ilivyo na kufikisha ujumbe kwa wasiokuwa Waislamu. Juu yetu tunasema kila wakati, wa ma alaina ila albalagul mubin. Juu yetu ni kufikisha ujumbe ambao uko wazi kabisa kabisa. Ndio hii Githurai 45 kwa watu wanaotutizama katika dunia nzima. Hii Githurai 45 msikiti wa kwanza hapa. Tuna misikiti miwili dogo, mmoja uko hapa Githurai ndani, mwingine uko Mwihoko. Lakini unavyoiangalia hii dunia, hao wengi unawaona ni wasiokuwa na dini, wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo hii ni jukumu ambalo tunafaliwa kufikisha na kueleza watu mengi kuhusiana na dini ya Uislamu. Kama ninavyokueleza, ukiangalia huu ni mtaa wa Githurai 45, namna unavyoangalia hivi wote hivi, wengi, hapa percentage karibu 99% ni wasiokuwa Waislamu. 1% tu ndio tunaweza pata Waislamu. Ndiposa kila wakati unatuona tukileta update za pande hizi ili kuweza kuwafikishia ujumbe. Yenda kuona video. No turenda mutuike Ithiramu ni ũhoro wa ndini. Ini ũhoro wa ndini. Warenda ũhoro wa kĩrĩa?
Ũria kĩũria, mũrenda mũndũ eke atĩa?
Ithuĩ turenda mũndũ eke atĩa? Turenda mũndũ abuate arekio a Ngai nĩguo akona ũthamaki wa tene na tene. No arĩ Jesu, Muhammad, Musa, Daudi, to othe marĩ Aithĩramu. Ũrauga atĩa?
Nĩho nĩ indo.
Gũtiarĩ na mũrekio warĩ Mũkristo. Na onako we kwanza ũkorwo ũrĩ Mũgĩkũyũ, wĩ Mũgĩkũyũ?
Biũ.
Ũtakĩrĩ Mũgĩkũyũ
Nĩkĩo ngũthikĩrĩirie.
Niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ
Ko ndĩ mũjaruo ingĩthire
Eh.
Mũkristiano.
Itakĩrĩ ndaigua na ũmwe.
Aca we.
Ũka nguonie Bibilia hatirĩ Mũgĩkũyũ Mũkristo.
ndĩ nayo nyũmba.
Ũka. Ĩno haha.
Nĩ arĩ Mũgĩkũyũ Mũithĩramu.
Eh? Atĩraũria Mũgĩkũyũ Mũithĩramu ĩ niĩ ũyũ wa mbere.
Mũgĩkũyũ Mũithĩramu.
Ndũreke nguonie nĩkĩ.
We Mũgĩkũyũ Mũithĩramu.
Ĩ ndũreke nguonie
Ũithĩramu na Ũkristiano waumire kũ?
nĩguo ndĩrakuonia. Ũithĩramu na Ũkristiano rĩ waumire kũ? Haya. Ndorera thĩinĩ wa Korani haha.
Kurani nĩ kĩĩ?
Nĩ ĩno ndũgũkĩmĩona.
Ndĩrenda ũnjĩre kwanza Kurani nĩ kĩĩ?
Nĩ ibuku rĩa Ngai.
Nĩ ibuku rĩa Ngai ĩ Bibilia.
Bibilia onayo no ibuku rĩa Ngai.
Ithĩramu matũmagĩra kĩ?
Ciothe.
Ciothe. Ĩ Akristo.
Bibilia.
Ona Akristo nĩ mathomaga ciothe.
Haya, reke tũgĩthome ũithĩramu waumire na kũ. Na nĩkĩ ndĩ mũithĩramu? Korani 7:157. Kwa nini mimi ni Muislamu?
757.
Tulikuwa tunasema kama kuna Mkikuyu mwenye ni Muislamu.
Si ndio hiyo? Na mimi nikasema mimi ni Mkikuyu Muislamu. So nikisema kwa nini mimi ni Muislamu na mimi ni Mkikuyu, ndio sababu hii.
Soma tu.
Sema ewe Nabii Muhammad,
Muhammad alero uga we Muhammad yo mere sema ewe Nabii Muhammad, inyuĩ andũ enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
niĩ ndĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ andũ othe, na Mũgĩkũyũ nĩ mũndũ, koguo Muhammad nĩ mũrekio wa Ngai kũrĩ Mũgĩkũyũ.
Muislamu, Mukristo. Mukristo ti mũndũ. Koguo na Mukristo e hau.
Mũkristo rĩ, Mũkristo kũrathiĩ ũũ, rehe Bibilia ũka haha tũteithanie ithuothe haha. Kĩrĩa gĩbuku kĩa Mathayo 15:24. 15:24. Anauliza na ikiwa Muislamu ni mtu na anafuata Muhammad, na wao Wakristo ni watu ama sio watu? Ni watu, lakini hamuna mtume. Sikiliza maneno 15:24 Mathayo.
15:24 Mathayo mtakatifu.
Ndio.
Inasema akajibu akasema,
Aha. Wewe ni Yesu, Yesu namjua. Ndio iguĩte ũhoro wake.
Namjua, nimemsomea hapo sana.
Aha, Yesu anajibu anasema.
akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea
Yesu anajibu anasema, sikutumwa mimi Yesu isipokuwa kwa kondoo waliopotea.
wa nyumba ya Israeli.
Jesu atũmĩtwo Isiraeli, no Muhammad atũmĩtwo kũrĩ andũ othe. Koguo rĩu we wauga ũrĩ Mũkristo nĩ tũrarigwo ũrabuata ũ? Na ndũkanere Jesu atũmĩtwo kũrĩ ciana cia Isiraeli.
Ate Jesu ke?
Ndoĩ Mũgĩkũyũ, ndatũmĩtwo kũrĩ andũ othe. Ona arohera andũ arĩa arohera mehia Jesu rĩ, nĩ Aisiraeli aiki. Matendo ya Mitume 5:31. Yesu
Aisraeli rĩ, ni arĩkũ? Aisraeli ni arĩkũ?
Nĩngũkuonia nĩ arĩkũ. Anauliza paka Waisraeli ni kina nani, nitamuonesha.
Waisraeli ni wakina nani?
Mtu huyo
Thikĩrĩria hau. Mũndũ ũcio nĩwe Jesu.
Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Mungu amemtukuza Yesu kwa mkono wake wa kuume.
awe mkuu na Mwokozi,
Yesu awe mkuu na Yesu awe mwokozi, awape Waisraeli toba.
awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi.
Unasikia Yesu anasamehe Waisraeli. Sasa kuna swali umeniuliza, Waisraeli ni kina nani? Ka Aisraeli ni arĩkũ? 7:4 kitabu cha Ufunuo.
7:4 Ufunuo Yohana.
Wagĩthomoka 7:4 Ufunuo.
Waisraeli ni kina nani? Na uzao wa Uisraeli ni kina nani?
Sasa sikiliza Waisraeli.
Nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli, watu 144,000.
Kuna kabila za Waisraeli. Ndio.
Wa kwanza Yuda,
Kabila ya kwanza ya Israeli inaitwa Yuda.
Rubeni,
Kabila ya pili inaitwa Rubeni.
Gadi, Asheri, Naftali, Manase, Simeoni, Lawi, Isakari, Zabuloni, Yusufu,
Gadi kabila ya tatu. Asheri kabila ya nne. Naftali kabila ya tano. Manase kabila ya sita. Simeoni kabila ya saba. Lawi kabila ya nane. Iskari kabila ya tisa. Zabuloni kabila ya 10. Yusufu kabila ya 11.
Benjamini,
Kabila ngapi?
12.
Israeli wako 12, Kenya tuko 46. Kwa hivyo Yesu
Na uzao wa Israeli ni kina nani?
si ndio hao kabila 12?
Kabila 12.
Sawa, ilianza
Ne bara-inĩ onawe okorwo thilimu.
tunaongea mambo ya Yesu, si ndio?
Ndio.
Alianza Israeli, si ndio? Akakuja akitambaa.
Hajawahi kuja, hakutambaa.
Si ni uzao wa Israeli bado?
Yesu hakutambaa. 15 Mathayo.
Mimi ni uzao wa Israeli.
Gũtirĩ Mũgĩkũyũ Mũisiraeli, thikĩrĩria.
Na Yesu alikuja juu yangu na alikufa msalabani juu yangu.
15 Mathayo. Ngai ũrĩte.
Iguo koguo nĩguo
15 Mathayo.
Mathayo ngapi?
twakorire. We wakorire we Muithiramu kana we Mukristo?
Ndarĩ Mũkristo ngĩtuĩka Mũithĩramu.
Rĩrĩa waciarirwo rĩ, warĩ kĩ?
Mũkristo.
Na ndũgĩikare ũguo ũracenjia nĩkĩ? Usibadilike badilike bana.
Nĩngũkwĩra nĩkĩ gĩatũmire njenjie.
Kana imani ile ya mzazi wako.
15.
15.
Sikiliza 15.
Inakuja hapa kutuengesha.
Ndikumwengesha, nĩ kũmwĩra ma.
Nĩ kũmwĩra ma.
Kũmwĩra ma.
Gũtirĩ Mũgĩkũyũ rauga atĩa?
Hao thenashara, igua maandĩko.
Ati Mũgĩkũyũ warĩ wa kĩrĩra.
Wakĩigua maandĩko.
Maya maandĩko.
Mahoyaga Ngai harĩa.
Ĩni Mũgĩkũyũ rĩ, Mũgĩkũyũ ahoyaga Ngai wa Kĩrĩnyaga na nĩ ma na ndirarega, no Mũkristo ahoyaga Ngai ithatũ thĩinĩ wa ĩmwe, na thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ mahoyaga Ngai ũmwe ũtaciara ũtaciarwo.
Mahoyaga Ngai.
Koguo
Tarĩria icio ithatũ ũrauga.
Ngai Mwana, Ngai Baba na Ngai Roho. Thĩinĩ wa Gĩkũyũ kĩu gũtirĩ.
Nĩ sawa.
Gĩkũyũ tũhoyaga Ngai mũmbi.
Ngai wa Kĩrĩnyaga.
Ĩni noguo ũyũ nĩ orire aingĩra gwa Ũkristo rĩ,
Harĩa wora rĩ, na nĩ tuma hamwe rĩ, nĩ harĩa wauga atĩrĩrĩ, harĩa wora nĩ harĩa wauga atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ngĩciarwo ndaciarirwo ndĩ ũ?
Mũndũ abuataga nyina na ithe, ĩtiguo? Mũndũ abuataga nyina na ithe. Mũndũ abuataga nyina na ithe, nĩguo?
Ngĩciarwo.
We waciarirwo ũrĩ mũithĩramu?
Mũndũ abuataga nyina na ithe, nĩguo? Ĩni, nĩ aguo mama rĩ.
Ti ũguo, ndirarora mũithĩramu rĩ,
Kristo
Ona ndĩ Mũkristo.
na ũkristo rĩ, icio nĩ ndini.
Nĩguo ndarirwo nĩ mama na
sasa upotee.
Nĩguo? Icio nĩ ndini.
Alafu thikĩrĩria,
Si ndio?
Mũithĩramu
ũyũ nĩ aratheca theca, nĩ aratheca theca na gũkũ.
ũthikĩrĩrie. Tige, reke ndĩmũrie.
Ndio.
We rĩ, mũithĩramu rĩ, na mũkristo rĩ, icio nĩ ndini. Twambe tũiguithanie ũguo.
Nĩ ndini.
Nĩ ndini icio.
Nĩ ma.
Ũgĩciarwo waciarirwo wĩ ũ?
Niĩ mũithĩramu.
Niĩ ndaciarirwo ndĩ ũ?
We waciarirwo ũrĩ we.
Ndaciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ.
Ĩni.
Ngĩtwarwo kanitha-inĩ.
Nĩ ma.
Nĩwanyita?
Agĩtwakinyĩte hau.
Na hau nĩho ndamenyire ũhoro wa ũkristo.
Nĩguo.
Na nĩkĩo hau.
Ũguo niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, Mũkristo. Okorwo nĩ ũkwenda twaranĩrie nawe, wambe wĩtĩkĩre niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, Mũkristo.
Mũkristo.
Na niĩ ngwĩtĩkĩra na rĩandĩko rĩrĩ.
Ndaciarirwo ndĩ Mũgĩkũyũ, ngĩtwarwo kanitha-inĩ, na ũrĩa waciarirwo, o kũrĩa waciarirwo kana waciarirwo wĩ Mũikamba kana wĩ Mũithĩramu, waciarirwo
Nyũmba, no kũinũka. Nĩ gũthiĩ gũthoma kĩrĩkanĩro. Kĩrĩkanĩro tigũthoma thaa ici. Kĩrĩkanĩro tigũthoma thaa ici. Ũguo tũraiguithania.
Na niĩ ngwĩtĩkĩra na rĩandĩko rĩrĩ.
ũgĩtwarwo kanitha-inĩ. Kemambe mũkoro.
Na we kĩrĩkanĩro tũtigũthoma kũ?
Uga mũrigere ũhoro we. Ũhoro. Sawa sawa.
Na niĩ rĩ, ngwĩtĩkĩra na rĩandĩko rĩrĩ rĩmwe. Nĩwona? Anjĩra arabuata aciari ake, na niĩ ndĩrabuata aciari akwa.
Sawa, ngoja kwanza.
Niĩ ndirarega.
Usigeuze imani bana.
Arauga tũbuate aciari.
Ile imani ulikuta nayo.
Jesu arauga atĩa mwena wa aciari?
Wewe ulijikuta Muislamu, ulijikuta Mombasa, mwingine alijikuta Nyeri, mwingine alijikuta Kisumu.
Jesu arauga atĩa nĩ ũndũ wĩgiĩ aciari? 10:36 Mathayo, tũbuate Jesu.
Kusoma umesoma Biblia, umesoma Kurani, unaelewa yote. Sisi hatuna hiyo knowledge,
Thikĩrĩria
Na adui za mtu taigua.
lakini tulijipata sisi ni Wakristo na tutakufa
thikĩrĩria maandĩko.
Hebu sikia, hebu sikia.
hivyo.
Thikĩrĩria maandĩko.
Niĩ ngakua ndĩ Mũkristo.
Tũtiraregana maandĩko.
Atire thĩna.
Ĩni na ndaciarirwo ndĩ Mũkristo
Inasema
Ndigũcenjia, no maandĩko ĩ maya.
na ngĩonio njĩra nĩ ĩno.
taigua maandĩko, igua maandĩko.
Njĩra nĩ ĩno, ũbuatage ũũ.
Taigua maandĩko, igua maandĩko.
Gũtirĩ gũcenjia.
Haya tusome. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Na thũ cia mũndũ, ũyũ nĩ Jesu arauga thũ ciaku nĩ acio anyu a gwitũ.
Asha, acio a nyũmba yanyu.
Apendaye baba,
Soma mzuri.
apendaye baba, apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili
Soma mzuri, ngoja, soma vizuri. Kuliko nani?
Ndwagĩrĩire thoguo kũrĩ Jesu.
Kuliko nani? Kuliko nani?
Kũrĩ Jesu.
kuliko Yesu.
Yesu ama Mungu?
Yesu
Jesu. Wona maandĩko me wazi.
Hapana, soma hiyo Biblia vizuri. Ate coka rĩngĩ.
Cokera rĩngĩ.
Inasema na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Ndirĩ ndĩra
Na adui za mtu
Au.
ũhoro wa thũ
Wa adui za mtu
Basi
Ngoja,
apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Hatujampenda, tunasema tulijikuta kwa dini ya mama na baba.
unafaa upende Yesu.
Ngoja,
Ndio.
Ngoja, ngoja.
Na hiyo ni
Na hiyo ni damu.
niko na swali.
Ngoja, hii ni Bible.
Moja moja moja.
Hii ni Bible ama ni nini? Ama ni Quran?
Huyu anatumia Bible na anatumia Quran.
Ngoja. Hii ni Bible ama ni Quran?
Bible.
Sasa hiyo umesoma ni nini?
Bible.
Mathayo.
Ni Bible? Quran inasema aje?
Inasemaje?
Eh.
626.
So unataka kuonyesha Bible iko wrong ama?
Sikiliza Korani. Sisi tunasoma zote.
Eh?
Wewe
Sasa unanisomea Bible nionyeshe wrong.
Hatujakuja kulom kitabu.
Imani ni tofauti kila mtu.
Unanisomea Bible nionyeshe iko wrong.
Sio umesema unataka Qurani ndio hii.
Pahali ambapo tuwapatani, pahali ambapo
Okay, hebu leta.
626.
626. Na niko na swali kwako.
Wewe kwanza utasilimu wewe.
niulize mimi niko
626.
626. Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia
Na hii dini ya Uislamu
wacha nisikize.
Mola wako iliyonyooka.
Wewe usitafsiri, wacha nisikie kutoka kwa
Ngoja.
Hata tafsiri anaongea tu Kiswahili.
kitabu yenyewe.
Na hii dini ya Uislamu ndiyo njia Mola wako iliyonyooka. Sawa.
Kwa hivyo hii imenyooka, hii haijanyooka.
Hii ni dini.
Ngoja, hii imenyooka, hii haijanyooka.
Hiyo dini ya Uislamu imenyooka.
15:24 Mathayo.
Swali.
Sikiza.
Uwe ama ni nini?
Hii dini ya ngoja.
Anatuambia nini? Mbona umesoma Bible?
Hii
Wewe ni
Bible inasema nini?
wacha
Wakorintho wa kwanza 15:18.
niwaulize. Wacha niwaulize swali.
15:18.
Jua Bible, hata mimi nikipiga pastor wangu anajua Bible.
Ngoja kidogo tu. Kwa niaba ya hawa watu, wacha niwaulize swali.
Hadi basi yote. Sasa tuingizaga box hapa tena.
Umesema hii dini ya
Unajua Bible ni nini?
Uislamu
kwa kumaanisha Uislamu ni dini?
ni dini.
Kumaanisha Ukristo pia ni dini?
Hakuna mahali imesema ni dini.
Na ndio nikasema niko na swali na wewe.
Si nini? Mimi ni Mkristo.
Ukristo ni jina la ukoo.
Sikiza, kwa hivyo kumaanisha dini ni jina la ukoo.
Ah?
Ukristo ndio jina la ukoo. Soma andiko.
Oh, mbona Ukristo ni nini?
Inasema Wakorintho wa kwanza
Ukristo ni nini? What is Christianity?
Ngoja,
15:18.
What is Christianity?
ngoja, Ukristo ni nini?
Ukristo ni jina la ukoo.
Oh, okay, Ukristo na Uislamu?
Ukoo wa Yesu.
Na Uislamu ni dini.
Uislamu ni dini.
Haya, mimi swali langu
Yaani Mkristo ni kama Mkikuyu.
Mimi si ni kitu na believe. Dini ni kitu na believe.
Na ndio nikasema niko na swali na wewe.
swali lilikuwa niulize swali kaka.
Wacha nikuulize swali moja. Wewe pale umesema vizuri sana.
Yes.
Wewe umesoma Ukristo ndio ukaufuata, sawa?
Kabisa.
Na ningependa pengine uniongoze. Pengine katika Uislamu nimepotea. Ningependa unisomee.
Kuja.
Ngoja ngoja.
Unisomee kwa Biblia pale umesoma Ukristo na mimi niufuate.
Ba, hivyo ndio wanafanyanga. Unaona hivyo wanakuambia Jose.
Nisomee.
Wewe
Ngoja, ngoja.
Ndio hii Biblia.
ndio usome Bible. Hivyo ndio wanafanya.
Ngoja, ngoja. Mimi nataka nikujibu.
Ndio hii Biblia.
Nataka
Uko na
Nataka kwa
nikujibu kaka.
pastor.
Biblia.
Nataka nikujibu kaka.
Huyu ndio kazi anafanyaga, si ndio?
Kwa Biblia.
Huyu ako kazi yake na kuna pastor mwenye anafanya hivyo.
Mimi swali yangu ilikuwa kabla nijibu swali yako, sikiza. Kabla nijibu swali lako, niko na swali ambalo
Wewe niambia nikusomee, si ndio? Mimi kazi yangu si kuhubiri, ni kuleta kwa
Sasa haujibu swali langu.
sisi wenyewe mimi okay, unataka mimi nikuconvince. I cannot convince you in any.
Sitaki uniconvince, unifundishe.
Akukali. Asikwambie tumsomee.
Sitaki kukufundisha Ukristo kwa
Kwa hivyo
Kumsoma Bible.
sababu mimi wakati
Wewe una hiyo kazi. Hivyo ndio wanafanyaga watu.
Hizo ni mafundisho ya vitabu.
Huwa
Si tuko na ile tumezaliwa nayo.
nilizaliwa nilipelekwa kanisani, sikiza, nilipelekwa kanisani na
hakuna maana ya Bible ya
Wewe toeni hii mambo ya vitabu hapa. Mimi najua ile kitu nilizaliwa nayo. Sijaenda shule, sijui hata kuandika.
nikaambiwa ya kwamba kuna yule ambaye alinifia mimi.
Mimi najua kuna Mungu ananiamsha asubuhi, simple and clear. Mambo ingine gani ingine?
Sasa ile kitu ingine nataka nikuambie wewe,
No, jamaa amekasirika.
kitu ingine wachana hawa. Kitu ingine nataka nikuambie wewe, kidogo kidogo tu, wacha nimjibu. Ndakora kindu kingi ngwenda gukwira, ndukanahĩngĩce mũndũ atĩ kũrĩ mũndũ ũciaragwo wĩ mũithĩramu.
Nagwĩtĩra andũ.
Gũtirĩ mũndũ ũciaragwo wĩ mũithĩramu.
No reke mundu uria kwenda guikara Mukristo aikare Mukristo.
Na nĩguo ndauga mimi hakuna kitu nimesoma, hata sijui kitabu,
Wewe Muithĩramu waku aikara wĩ Muithĩramu.
Mũthuri ta ũrĩa aciarĩtwo e
hata sijui mimi
Usituambie tukusomee Bible, hiyo
mũkũrinũ, ũrĩa ti
nilijipata.
si kazi yetu.
mũkũrinũ.
Bible kanisani, pastor ako hapo.
Aciarirwo agĩtwarwo kanitha-inĩ akĩrwo kanitha wa ũkũrinũ nĩguo.
Hiyo ni kazi huko wewe.
No agĩciarwo, ndaciarirwo na kĩremba kĩrĩa.
Acha nikupigia, acha nikupea pesa yangu simu ya kusomea Bible. Unaniambia mimi nikusomea Bible?
Ndaciarirwo na kĩremba.
Mimi
Wewe ni wewe
We
siendangi na
mwenye wewe
ndwaciarirwo na ngũbia wa ũithĩramu.
uko busy wewe.
uthomete mabuku mothe.
Sawa?
Unaona unasoma Bible na kusali.
Wandete mabuku mothe.
Umeegeshea akili.
Shida ya dunia.
Hiyo ni pastor
Kabisa.
Dunia ni mzima, sasa mtu mwingine.
bwana.
Tabere uguo.
Mimi
Ati akusomea umsomea Bible.
Tabere uguo. Thina wa thina mwathani. Jese.
ndakorire atĩrĩrĩ, we ndũkaiye na ndũkehie
Mwĩra atĩrĩrĩ. Thĩna wa thĩna ũyũ ndũkaiye, ndũkahĩtĩrie mũndũ.
Na ndukahenie andũ, na ndukahenie andũ, na ndukahenie andũ.
na ndũkanoragane na ndũkahenie andũ na
Maathani ma 10.
Naka Muithĩramu
ndũkanoragane.
Maathani.
akuaga ku, Mũgĩkũyũ agakua ku,
Maathani 10 wa mahinge nĩ ũguo,
Cheki
wakua nĩ wakua.
ũguo Ngai.
kaka, si umemwondokea kwa kazi. Sawa.
Sasa 15 18 Wakorintho wa kwanza.
Mimi hapana, si mambo na mimi sitaki kusomea Biblia.
Haya 15.
Naifahamu Biblia venye naifahamu kwa sababu unaponisomea unajaribu kunihukumu mimi.
Tunasoma yako Sunday. Usimdanganye, unasoma yao church Sunday.
Na sitaki kuhukumiwa.
Basi.
Ile kitu nataka nikwambie kaka, kuzaliwa, nilizaliwa nikiwa binadamu na nikazaliwa na wazazi wangu wa Kikuyu.
Eli. Oh,
Sawa? Na mimi nikazaliwa nikiwa Mkikuyu. Hapa Ukikuyuni, wachana haya.
sasa unataka mimi nikuwe Muislamu?
Hapa Ukikuyuni ndipo nikapelekwa kanisani nikaambiwa fuata, wacha walipwe.
Unajua watu wanalipwa? Hawa watu wanalipwa.
Lakini kuambie mimi ni
Wewe unapoteza nguvu yako hapo.
Kutusi mtu najua sio Uislamu.
Wanasema ni kawaida yao.
Sio kawaida. Uislamu unasema unaamrisha watu waishi kwa wema.
Eh. Oh.
Mungu anasema katika lugha ya Kiarabu, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan.
Eh.
Ati Mwenyezi Mungu ameamrisha watu waishi kwa uadilifu na wafanyie wenzao wema. Uislamu unafundisha watu kuishi kwa wema. Sijui hao waliofanya hivyo hawakufuata taratibu ama tabia ya Uislamu. Maana tabia ya Uislamu inasema tuishi kwa wema. Na wewe unaenda kanisa?
Eh, mimi ni Mkristo.
Ushawaiona hii kitabu? Hebu hii kitabu unaijua? Unaifahamu?
Bible.
Ni Bible.
Eh.
Ndani ya Bible unajua Yesu kuna maneno alisema. Hebu huyu atusomee, maana wewe hata hutaweza kusoma haraka. Wacha hapa tu, simama tu hapa.
Pale hapana, kwa kamera hairuhusiwi pale.
Nisomee 14:6 Yohana.
Yohana 14:6 Yohana.
Soma tu na kiharaka.
Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio. Umesikia hiyo? Ushawaisikia
Shaisikia.
kwamba Yesu ndiye njia? Ina maana wewe ukitaka uzima wa milele mpaka ufuate nani?
Yesu.
Kama alienda kwa shashi unaenda? Na wewe unaenda kwa shashi?
Eh.
Na kama alienda mosque unaenda?
Mosque.
Hebu tuone Yesu alienda wapi? 4:16.
4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu 4:16.
Na
Inasema hivi mwalimu, 4:16.
kitabu cha Luka.
Upepo kidogo na tatiza. Akaenda Nazareti,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti alipolelewa.
hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Yesu alikuwa anaingia katika synagogue.
Sinagogue.
Unajua synagogue?
Mm.
Eh?
Mm.
Ni nini?
I think ni church ama labda ni kanisa ama
Eh? Labda ni kanisa. Hebu muoneshe tuone kwa Biblia. Hapo nyuma ya Biblia.
Synagogue.
Labda ati ni kanisa.
msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa anaingia wapi?
Msikiti.
Na wewe kama unapenda Yesu ukifuata utaingia?
Msikiti.
Wasemaje leo tuende mosque? Mimi nimekuambia tu.
Naweza ingia by the way, najua kwanza venye wanavaanga nguo za heshima.
Sasa
Nimependelea hizo juu Christians most of them wanavaa nguo inafika hapa ina heshima. Hao wako na heshima kidogo, wanafunika hata nywele,
Unaona ulikuwa tu bado utasema uzuri wao. Maana wakati wote hauwezi kushiriki na angalia pande mbili.
wako na uzuri eh.
Na ukitaka kufaulu uangalie pande ile nzuri.
Mm. Oh.
Maana kila mwanadamu ana upungufu wake kama mwanadamu.
Eh.
Lakini ukiangalia ile ubaya ya mtu hauwezi kufuata kitu.
Eh.
Kwanza unaangalia uzuri wa mtu.
Mm.
Tena katika Uislamu hatuangalii watu, Waislamu watu.
Oh. Eh.
Unaona huyu ni Muislamu mtu. Ukimwangalia ako na ndevu, mimi sina. So ukisema Waislamu wanakuwa na ndevu, hauwezi kuwa Muislamu ukiniona kwa sababu mimi sina.
Mm.
Unaona? So kile katika Uislamu tunaangaliaga ni mafundisho ya Uislamu, unatufundisha nini katika Qur'ani na katika Biblia, sio mtu binafsi. Maana mwanadamu anaweza fanya kinyume. Unaweza kuta mtu ana jina la Kiislamu anaenda baa. Huo ni Uislamu? Hiyo sio Uislamu, kwa sababu kunywa pombe imepigwa marufuku. Unaona, kuvuta bangi imepigwa marufuku.
Mm.
Eh? Kama hivyo umesema hivi hujajifunika funika sio mzuri. Ndio.
Eh, si mzuri.
Na mimi kwanza nataka niwe wa kwanza wa kukununulia hijab, buibui, ukiwa Muislamu, wasemaje?
Niko Uislamu.
Nikusilimishe hapa hapa.
Sasa na sijui lugha yao.
Lugha yao kwani tuongea lugha gani?
Kiswahili tu ama hata Kikuyu.
No Gikuyu. Ni tondũ kĩarie nginya Gĩkũyũ. Ũithĩramu atakĩrĩ kabila, Ũithĩramu nĩ dini. Uislamu sio kabila. Na unaweza kuwa na swali la kuniuliza pengine.
Swali. Swali niko nayo lakini sikumbuki.
Sasa utakuwaje na swali na ukumbuki?
Kwa nini wanadharau Christian sana?
Waislamu hawadharau Christians. Hebu Hussein Qurani hapo.
Eh.
Qurani 5:82.
5:82.
Waislamu hawadharau Christians kwa sababu ya hii maandiko, sikiliza.
Oh.
5:82.
Naam.
Inasema hivi.
Mm.
5:82. Inasema hakika utawaona walio maadui zaidi kuliko watu wengine ni kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mushirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndio.
Na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo
Kumbe Wakristo ni marafiki wa karibu wa kina nani?
Mm.
wa Waislamu.
Wakristo ni marafiki wa karibu
Muslims.
wa Muslims. Ndio unaona hata tumesimama tukaongea na wewe, maana wewe si adui, ni rafiki.
Eh, lakini si wote. Si wote kwa sababu kwenye alikuwa anafanya kazi Garissa. Hai, huyo mama alifanya hata nikaacha tu na maneno ya woria kabisa.
Pengine wewe ule ni woria, sio Uislamu. Kuna tofauti ya woria na Uislamu.
Eh.
Yule alikuwa na uoria mwingi, ndio akawa anatukanana na anakubughudhi, lakini sio tabia ya Uislamu.
Oh. Oh. Mm.
Hiyo ni tabia yake ya kiuoria.
Mm.
Unaona, Uislamu sio uoria.
Mm.
Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, na yeye ndiye ametuchagua, ametuchagulia dini ya Uislamu, na tena tukaambiwa tuishi kwa wema.
Mm.
Ndio unakuta Muislamu hata ukiwa na jirani yako, kama uko na chakula ya kula, usikule kabla jirani yako hajashiba.
Mm.
Unaona? That is Islam. Uislamu ni ukarimu. Ha?
Mm.
Unakuwa Muislamu, umeolewa?
Bado.
Nakupatia huyu kijana hapa. Unamwona vile anapendeza? Anaitwa Hussein Mwenja.
Anakununulia buibui na lili, tunakufungia nikaha, wasemaje?
Ati wana?
Tunakufungia nikaha, wasemaje?
Nikaa ni nini hiyo?
Nikaha ni doa. Unakuwa bibi yake ya pili, lakini maana kuna mwingine anatizama akiwa nyumbani.
Amesikia hivyo kwanza akashangaa.
Wasemaje?
Sasa mimi simjui.
Haya, tuache ya doa, kuwa Muislamu, wasemaje?
Naweza kuwa.
Ile ya kujuana hiyo ni baadaye. Lakini kuwa Muislamu muhimu sana.
Imetuleta huku.
Naweza kuwa.
Na nyumbani hasa ni wapi hapo?
Kwanza hiyo mavazi yao ndo inanifurahishanga. Kwetu Nakuru.
Nakuru. Ule wa Nakuru wa?
Kiambogo. Kiambogo.
Kiamuyo.
Kiambogo.
Kiambo.
Njia ya kwenda Elementaita.
Kuna Kiambogo. Ukielekea Dodoli ama?
Side zuko.
Okay. Sasa mimi sijui. Unajua Uislamu mpaka uamue. Na ukishaamua kuwa Muislamu lazima tujirekebishe hivi. So mpaka uwe na maamuzi rasmi. Ikiwa uko tayari utuambie tukusilimishe hapa, alafu saa hii hatujabeba buibui, tukutafute kesho tukuletee. Wasemaje?
Mniletee nini?
Si hijab.
Mavazi yao marefu.
Sisi tunaishi hapa Githurai 45.
Mavazi.
Ama uko nayo marefu ni kukataa, unakataa kuvaa.
Niko na ndera lakini sina hiyo ya juu.
Na dera ziko nzuri lakini si zinakujaga na nini mitandio yake.
Hii ya kichwa hivi. Sijui inaitwa Hijab.
Inaitwa mitandio. Ama hijab.
Oh.
Hijabu tunakuletea tu, wasemaje?
Si ni sawa lakini maneno ya ndoa hapana.
Sio leo.
Oh.
Ya bwana ile ni bypass. Unaona? Ile ni mazungumzo yetu tu. Lakini kufuata dini, unajua ufuati dini kwa sababu ya mtu ama nini. Unafuata kwa ajili ya Mungu. Maana ukifuata kwa ajili ya Bwana mara ashakutoroka. Tunaona utarudi nyuma. Wasemaje? Tumalize saa hii tukienda.
Naweza itikia. Naweza itikia.
Umeitikia?
Lakini mimi sijui lugha yao. Sijuangi lugha yao.
Si lugha yao. Sasa si unajua utakuwa Muislamu alafu utasoma polepole dini. Hapa unaishi wapi?
Hapa niko tu hapa Githurai. Niko hapa 45.
45 tuna mosque pale. Isipokuwa saa hii tuko wakati wa corona imefungwa, lakini pale kuna paka darasa za wanawake.
Oh.
Unaona vile wanavaa vizuri?
Nguo za heshima.
Wasemaje?
Nguo za heshima.
Tukusilimishe saa hii saa hii.
Haina shida. Haina shida.
Uko tayari? Sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La Ilaha Ila Allah
Lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La Ilaha Ila Allah wa Ash Hadu Ana Muhammad Rasulu Lahi.
Bahash Adu Ana Muhammad Rasulu Lahi.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola
na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila
apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu.
Muhammad ni mtume Wa Mungu.
E Mwenyezi Mungu, niongoze.
E Mwenyezi Mungu Niongoze.
Yaani ushakuwa Muislamu. Sijui unapendaga jina gani la Kiislamu? Kwanza ukuniambia hata unaitwa nani?
Sara.
Eh?
Sara.
Ah, utaitwa Sara tu. Wasemaje?
Ni sawa.
Jina la nyumbani lingine?
Njeri.
Sara Njeri. Sawa kabisa. Karibu sana kwa Uislamu. Sasa kile tutafanya, kwa sababu ya hijabu sijabeba, Na umesema dera uko nazo, kwanza uende uvae dera mzuri, unafunika mzuri. Alafu hijabu tutawasiliana upate. Uko na simu?
Sasa imezimika na iko na shida shida kidogo.
Imezimika. Haya, sisi tutachukua yako alafu tutakupigia. Sawa?
Sawa.
Haya, karibu sana katika Uislamu. Kwa hivyo tunashukuru sana. Huyo ni dada yetu Sala, ameingia katika dini jioni ya leo. Usahau ni wahadhiri wa Tawhid Islamic Preachers. Kuna wengine walikuwa wakiuliza Ustadh Saidi yuko wapi? Ndiye huyu Ustadh Saidi hapa. Wanasema msomaji haonekani. Ndiye huyu.
Corona ndio ilikuwa imefungia. Ilikuwa kwa lockdown.
Alikuwa kwa lockdown, ndiye huyo. Na mmemuona Hussein pia yuko pale akiwa ana magwanda rasmi ya dini, dini ya Uislamu ambayo ni kanzu nzuri na kofia nzuri.
Sasa niko pale.
Na pia nyuma ya kamera tuko na Ustadh Hamisi Abdalla ambaye yuko nyuma ya kamera, na tunazidi kutembeza dini ya Allah. Leo tuko Githurai 45 na tunawatakia Waislamu wote duniani Ramadhani Mubarak, na Mwenyezi Mungu aweze kuwatakabalia
Karimu. Amin.
baraka zote za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wenye madhambi Mwenyezi Mungu awafutie tukiwa ndani pia, na wenye maradhi Mwenyezi Mungu aondolee maradhi zao.
Amin. Amin.
Kila mwenye shida zake Mwenyezi Mungu amuondolee.
Amin.
Na mwisho tunasema Ramadhanul Mubarak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum wa